Karibu katika profaili ya leo ya Amka Tumsifu Mungu hapa Star TV. Na leo tunaliangazia kundi la waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Dar es Salaam, Bethlehem Choir.
E Mungu, tunakuomba iponye Tanzania, Tanzania, Tanzania,
Mwaka 1984 Bethlehem Choir ilianzishwa na baadhi walioanzisha kwaya hii ni familia 8 zilizohama toka katika kanisa la TAG Ubungo, na ndipo walipoanzisha kwaya hii.
Jina langu naitwa Miriam Masalu, mimi ni makamu mwenyekiti wa kwaya ya Bethlehem. Takriban miaka 36 iliyopita, wakati ambapo kanisa la Sinza EAGT likiwa linaanza. Kwa hiyo wakati kanisa hili linaanzishwa, ndipo hapo basi na kwaya hii ilianza.
Wanasema lengo la kuanzishwa kwa kwaya hii ni kuhubiri habari njema za Yesu Kristo, kuwatia moyo waliokata tamaa na kuwafariji walio katika huzuni.
Kwa majina naitwa Emmanuel Madaha, mwalimu kiongozi wa kwaya ya Bethlehem ambayo inapatikana katika kanisa la EAGT Sinza. Kila mwanakwaya ana kiwango chake cha kuelewa na ana kiwango chake cha uimbaji. Kwa hiyo unapaswa kwanza kama mwalimu umwelewe mwanakwaya mmoja mmoja ili uweze kumsaidia kwamba huyu mapungufu yake ni haya hapa, lazima nimsaidie kwa namna hii, lazima nimsaidie kwa namna hii.
Mwaka unapoanza tunakaa kama kwaya tunajiwekea malengo kwamba mwaka huu tutakuwa na huduma nje ya mkoa wa Dar es Salaam, sehemu fulani na sehemu fulani. Kwa hiyo ni kati ya malengo ambayo tumejiwekea, na mara nyingi huwa tunaandaa kwenye makanisa machanga. Mara nyingi huwa tunaenda kwenye makanisa machanga, mengine ni matawi ya kanisa letu, tunaenda kuwatia moyo kule, tunakaa wiki nzima, tunashuhudia na vitu kama hivyo.
Mwaka 1995 Bethlehem Choir walirekodi albamu yao ya kwanza iliyoitwa kwa jina la Dunia Hii Inapita, na hadi sasa wana albamu 8 za sauti, yaani audio, na albamu 2 za video.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mrs. Sekela Mwakatumbula. Nilijiunga hii kwaya mwaka 90. Katika album kama ya tatu nyuma kutoka hapa kuna wimbo ambao niliutunga mimi unaitwa Basi Tuseme Nini. Umekuwa ni wimbo ambao kwa kweli mpaka leo una miaka karibu 20 sasa, lakini bado umekuwa ukivuma mpaka sasa hivi. Lakini tuna wimbo mwingine ambao tumeuimba leo, Haleluya Basi Tuseme Nini. Na wimbo tuliouimba leo umebeba albamu yetu ya video ambayo inaitwa Haleluya Wastahili Bwana. Pia umekuwa ni wimbo ambao umekuwa ni mzuri, umevutia wengi, na mpaka sasa hivi hata kwenye YouTube ukienda ku Google utaukuta.
Tangu mwaka 1984, pamoja na changamoto nyingi walizokutana nazo kama kuwa na wanafunzi wengi katika kikundi, kushindwa kutimiza mipango yao mingi inayohitaji fedha, wanamuziki wanaotegemea kuwa na tabia ya kuondoka ondoka kila mara na kuacha katika wakati mgumu. Wanasema inawapa tabu kufikia malengo yao waliojiwekea na kukata tamaa.
Tumekaa katika kipindi kirefu bila ya kuwa na walimu wengi ambao tulikuwa tunawategemea, kwa sababu kwaya hii imekuwa na watu ambao wamekuwa wakiingia na kutoka, wengine wanakuwa ni wanafunzi. Tunakaa karibu na chuo kikuu hapa, wamekuwa ni wanafunzi, kwa hiyo wakiimba baadaye wanaondoka. Kwa hiyo kwaya hii imekuwa ikijaa na kupungua, kujaa na kupungua. Imekuwa ni challenge ambayo tumekuwa tukiipata.
Tambue kwamba hii huduma tunaifanya kwa ajili ya Mungu. Tunaifanya hii huduma kwa ajili ya utukufu kwa Mungu na si kwa ajili ya sifa kwa mwimbaji, kwa sababu unaweza ukaona mtu mwingine anaweza kaimba kwa kiwango fulani, lakini anasahau sasa kwamba anaimba kwa ajili ya Mungu. Kwa mimi naomba waimbaji Walimu wenzangu, unapofundisha wimbo mzuri au unapoimba vizuri au unapoimba vizuri, na cha msingi ni kumwachia Mungu sifa na utukufu ajitwalie kwa kila ambacho unakifanya.
Kuimba kwa kukosa wanamuziki, kitu ambacho kinawaumiza sana. Pamoja na changamoto hizo zote, wanajivunia sana kwamba wamefaulu kuhubiri Injili sehemu mbalimbali ikiwemo magerezani, na hadi sasa wangali wanaendelea kuhubiri.
Kama lilivyo lengo letu kuu sisi ni kumwimbia Mungu. Kwa hiyo tumekuwa tukihudumu ndani na nje ya nchi kulingana na mikutano mbalimbali ambayo tunakuwa tumealikwa au mialiko mbalimbali ambayo tunakuwa tumepewa, lakini wakati mwingine tumekuwa tukiandaa huduma sisi kama kwaya nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwenda kuhudumu, tunaandaa, tunahubiri wenyewe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ni kati ya mafanikio ambayo tumeyapata.
Na wito wao mkubwa kwa waimbaji wengine, wanasema wajitahidi kuimba live bila kutumia backup ya CD au flash.
Kwa hiyo ninawashauri hata viongozi wenzangu na wakwaya zingine, wanakwaya kwanza kuwasikiliza. Sisi kila mwaka Januari tunakaa na wanakwaya wote, tunaongea nao, tunakuwa na mambo ya jamii nje ya kwaya, tunakuwa na michezo, tunaongea, tunapanga ratiba ya mwaka mzima. Kwa hiyo pale unaweza kumuona kila mwanakwaya anahitaji nini, kila mwanakwaya ana interest gani. Naona tusibezi sana tu kila wakati ni kuja kuimba kuimba. Ni vizuri tukawa hata na mambo ya jamii mengine ambayo michezo, nyama choma, something like that, alafu mnafanya inapendeza katika huduma.
Nakupenda Yesu wangu kwa sababu ulinipenda kwanza. Nakupenda Yesu wangu kwa sababu ulinipenda kwanza.
Uimbaji wa kutumia backup unapoteza vipaji vya waimbaji, hivyo wao wanaona sio jambo jema. Hadi sasa Bethlehem Choir wanajivunia kwa mafanikio makubwa walioyapata kwa kueneza Injili ndani na nje ya nchi. Wamefanikiwa kuwa na mradi wa kuuza maji, chai, vitambaa, bisi na kadhalika. Pia mwishoni mwa mwaka huu wanatarajia kukamilisha studio yao ya kurekodi nyimbo na mahubiri.
Tunaamini kabisa itakapokamilika itakuwa ni chanzo cha fedha kama kwaya, na kwa sababu mwalimu wetu yupo, yeye ni mtaalamu, ataeleza zaidi kuhusu hiyo studio, lakini kwa ufupi ni kwamba hiyo ni moja ya chanzo ambacho tutakuwa nacho cha fedha cha kutusupport katika huduma mbalimbali.
Tumefikia 70%, kilichobakia ni kufunga soundproof pamoja na kufunga vifaa, lakini studio iko tayari sana. Kwa maana hiyo wategemee kupata kitu kilicho kizuri kabisa, na Mungu awabariki sana.
Bethlehem Choir inapatikana Dar es Salaam katika kanisa la EAGT Sinza kwa mchungaji Alphonse Mwanjala. Pia wanapatikana kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Bethlehem Choir EAGT Sinza. Kupitia profaili hii ya Bethlehem Choir EAGT Sinza tunajifunza kwamba tuzidi kuwa wavumilivu, tukiongeza bidii kumwomba na kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa vipaji vyetu vyote alivyotujalia. Mungu ni mwaminifu siku zote, hatatuacha kamwe.
Mwisho kabisa, mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya wanakwaya hawa ambao nimekuwa nikiwaongoza. Wamenipa support. Mimi mwenyewe nisingeweza bila wao kunibeba. Tunapoongea wananisikiliza, wananivumilia. Mimi ni binadamu, nina madhaifu, lakini najua ya kwamba kwa sababu yao mimi nimekuwepo mpaka hii leo, na nimekuwa ni mama sasa mtu mzima. Ninawashauri ya kwamba hata huko mbele hatuwezi kukwepa, sisi tunakwenda na wao watabaki. Basi waendelee kumwangalia Mungu, wasiangalie ushauri wa nje tofauti na vile ambavyo mchungaji au kiongozi anasema, na wawe tayari katika wakati wa shida na wakati wa raha ili waweze kutimiza malengo yao.
Na hii ndio the profile ya Amka Tumsifu Mungu wiki hii.
Mtumishi wa Mungu, tumetoka kutazama The Profile ya wiki hii na tumejifunza mambo kadha kwa kadha ambayo lazima jamii iweze kujifunza na sio kwa mtu mmoja. Tunajua kidole kimoja hakivunji chawa na umoja ni nguvu siku zote. Na baada ya hapo tumerejea tena. Kwa kweli umejifunza nini juu ya The Profile ya wiki hii?
Kwa kweli profile hii imenifundisha watumishi jinsi walivyoeleza, walivyoanzisha kikundi. Kuna wakati kinajaa, kuna wakati kinapungua. Hayo yote yanaonyesha kwamba lazima muwe wavumilivu, muwe na mshikamano ili muendelee kumtukuza Mungu.
Amina sana. Na tunailinganisha sasa na ile mada yetu ya umuhimu wa kushukuru. Pale ambapo waumini wanakuwa ni wachache, waumini hapo hapo wanakuwa ni wengi, tunajifunza tuendelee kushukuru siku zote kama tulivyojifunza juu yao.
Tuna neno la Mungu linaendelea kutuambia kwamba tushukuru kwa kila jambo, kwa sababu kila linalotokea ndani yake kuna kusudi la Mungu.
Asante sana. Muda ule kabla tujaenda kwenye The Profile, kulingana na muda ulivyo.